Familia ya mwendazake marehemu Francis Ogolla ilimuomboleza na kumtaja kama mtu wa watu na ambaye alikuwa na maono makubwa kuhusu nchi yake. Heshima hizo zilifuatia kifo chake cha ghafla baada ya kuhusika katika ajali ya ndege huko Pokot Magharibi. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Familia ya Jenerali Francis Ogolla imemlimbikizia sifa sihaba, ikielezea uhusiano wao wa kibinafsi na makovu yaliyobaki mioyoni mwao kutokana na kifo chake.
He supplied over 100 desks on his own. He bought playing balls, uniforms for schools team.
Joel Rabuku Ogolla, mwanawe marehemu Jenerali Ogolla, alimwenzi babake akimtaja kuwa mtu aliyekuwa na maono makuu kwa familia na taifa kwa jumla.
People from all the counties on the way here, Kisumu, all the markets along the road, they're bidding farewell to the general. They didn't even know him, some of them, but they've lost a son of the land, and he was a great man.
Binti Ogolla, Lorna Ogolla, alimsifu babake kama mtu mnyenyekevu aliyejitolea kufanya mambo makuu maishani. Alimkumbuka babake kama mtu ambaye mara kwa mara alijituma kuhakikisha ubora wa hali ya juu kwenye uongozi na kama mtu mwenye huruma nyingi.
He had such a big heart for this nation. In closing, I'll tell you of his love for Kenya and his loves that you haven't heard of before. He had a big love for his family. He took me to school. Every day he was in the country for all of my elementary school. He loved his family. Fathers, show up for your family because your presence makes a difference.
Dadake mkuu wa majeshi Francis Ogolla, Perez Onyango, alimuomboleza kakake kama mwenye ushikamano, aliyejitolea, anayependa ukamilifu na ambaye alikuwa mtoto kipenzi cha mamake, huku akidokeza kuwa Jenerali Ogolla alikuwa ndugu yake wa karibu na kwamba wangekuwa na mazungumzo ya dhati mara kwa mara.
General was a special child in our family. In fact, our mother really loved him more than us. So sometimes we could just prick his head, I mean, because he was loved too much. We are being beaten and him, he was not being beaten.
General has left a very big gap in our family because he was taking care of our dad, making sure that he gets medication and checkups regularly. He was also making sure that he sent something to the widows who were in his hands. There were over 30 widows.
Chichi Josephine, TV47.